Msheri.
Poa poa, vipi?
Sawa. Msheri, mwalimu mpya akaja. Wewe kama golikipa, unajua eneo la golikipa ameonekana Diarra ndio ametawala, lakini mwalimu mpya anapokuja inakuwa ni nafasi, mwalimu anakuwa hajaona, anahitaji ku prove kila mtu anachofanya mazoezini ndio aweze kupata nafasi. Unadhani kuja kwa mwalimu mpya inaweza kusaidia kuongeza changamoto zaidi katika eneo la ulinzi?
Ya, lazima kwa sababu mwalimu ni mpya na yeye ndo anaangalia na anaangalia mtu ambaye anafanya vizuri, ambaye atarizika naye, atampa nafasi. Yule ambaye anaona kabisa anajitahidi mazoezini, ataweza kumpa nafasi.
Okay. Msheri, tunajua jinsi mwalimu anapokuja mpya, nadhani kuna mbinu imebadilika au mwalimu ni kama yule aliondoka?
Kila mwalimu ana mbinu zake. Huyu mbinu zake mtaziona siku ya mchezo kwa sababu hii imeweka kiufundi zaidi. Kwa kila mwalimu ana mbinu zake.
Kuna utofauti wote wa mwalimu aliondoka na mwalimu?
Ndio maana nikasema ni masuala ya kiufundi zaidi, hilo mtaliona ya kwenye mechi.
Je, yani kwa personality tu, achana na mbinu.
Kwa sasa hivi sidhani kama naweza nikaongea chochote kwa sababu bado ni mapema sana.
Okay.
Ikisogea sogea nitaweza kufahamu.
Sasa mfanyie challenge.
Okay.
Nakutajia herufi alafu unataja timu yoyote duniani. A,
Arsenal, Barcelona, Chelsea, Dortmund, FC Bayern, Fenerbahce.
B, C, D, F, E,
E ya vipi?
A, ile A.
Ya A. England.
G,
G. Hiyo basi.
J.